Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tutaendelea kuelimishana elimu mbalimbali katika at-tafsir al-ahlam au kwenye at-tafsir ru'ya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi tafsiri zote ambazo tunazitoa ziwe ni tafsiri ambazo zinaleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Kitabu chetu cha Al-Imam Suyuti na tafsiri katika lugha ya Kiswahili. Hichi kitabu kimeandikwa kwa Kiarabu, kwa mimi na tafsiri katika lugha ya Kiswahili cha Al-Imam Suyuti. Sasa leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto hii kwamba ikiwa mtu ameota ndoto kwamba anatamka kalima hii ya la ilaha illa Allah, sawa. Ukiota ndoto kwamba unatamka kalima ya la ilaha illa Allah, nini maana yake? Kama shekhe, mimi nimeota ndoto sometimes niko usingizini, mimi mwenyewe natamka nasema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lakini sasa niko usingizini huku naota, tafsiri yake nini ndoto hii? Sasa sikiza kwa makini, mwandishi anasemaje? Anasema fa in raa kaannahu qala la ilaha illa Allah, manake atahu alfaraju min ghammi huwa fihi wa khatama lahu bishahadati. Anasema wa man raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu qala la ilaha illa Allah, mtu atakayeota ndoto kama vile anatamka uradi huu. Ukiota ndoto kama unasema la ilaha illa Allah, anasema manake atahu alfaraju, mtu huyo atapata faraja min ghammi, kutokana na dhiki ya maisha, kutokana na dhiki ya umaskini, kutokana na dhiki ya ufukara, atapata faraja, manake utakuwa tajiri. Anasema atahu alfaraju, mtu huyo atapata faraja min ghammi, kutokana na dhiki ya maisha, huwa fihi, aliyokuwa nayo ndani yake. Lakini pia wa khatama lahu bishahadati, mtu huyo atakufa akiwa shahidi. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kama anatamka kalima ya la ilaha illa Allah, maana yake mtu huyo atapata mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah atakupa faraja, atakutoa katika umaskini na ufukara, atakupa utajiri. Jambo la pili, ukifa utakufa ukiwa shahidi na umetoa shahada zote mbili, na Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi. Kwa ukiota ndoto kama unatamka kalima hii ya la ilaha illa Allah, tambua kama wewe utakuwa tajiri. Allah atakutoa katika madhila na katika shida na katika dhiki. Min ghammi, ghammi ni shida, dhiki, misukosuko yote Allah atakutoa, atakupa mali, atakupa utajiri ikiwa umeota ndoto kama hii. Sasa muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoto zako unazoziota ziwe nzuri. Lakini pia sisi tusisahau kusoma dua. Lakini pia kama hujajiunga na grupu la WhatsApp, basi jiunge katika grupu la WhatsApp, Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto ambaye mtu anaota ndoto kwamba kama anatamka la ilaha illa Allah, uradi huu, adhkari hii, ukiota ndoto kama unatamka, basi tambua kwamba Allah atakutoa katika dhiki, atakupa faraja, atakupa mali, atakupa utajiri, lakini pia utakufa ukiwa shahidi. Tuombe Allah sana atujalie ndoto kama hizi inshallah. Mimi sina la ziada isipokuwa na kuomba tu share link hii kwa watu wengine, comment hapo chini, like hapo chini, subscribe, bonyeza na alama kengele ili ututie moyo na sisi ambao tunatoa hizi mada. Mwenyezi Mungu atufanyie pesa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.